Miradi yetu ya kimkakati ndani ya jimbo letu la Arusha mjini. Stendi ya mkoa wa Arusha iliyoko ndani ya jiji la Arusha imejadiliwa miaka mingi sana, tangu 2000 na nafikiri na 19, wakati unahangaika Mbeya ukiwa mkuu wa mkoa kuhakikisha stendi inajengwa, Mongella alikuwa anahangaika Mwanza kuhakikisha stendi inajengwa, na mimi nilikuwa nahangaika na stendi ya Magufuli ya Dar es Salaam. Ndio kipindi hicho stendi hii ilipaswa iwe inajengwa pia, lakini kwa bahati mbaya wana Arusha hawakupata nafasi ya kukamilisha ndoto hii. Na mimi nilipofika nihakikisha kabla sijaondoka kwenye ofisi nimesukuma stendi ijengwe. Leo kilichonileta hapa tu kushuhudia kile nilichokuwa nawaambia Watanzania wa jiji la Arusha na mkoa wa Arusha kwamba stendi yao inajengwa, na wewe umesimamia, na leo tunaona matokeo ya ujenzi wa stendi hii. Kwenye loti moja ya mkataba, stendi hii pamoja na soko yalikuwa ndio mambo makubwa ya wana Arusha wanayoyataka. Na kwa kweli wana Arusha walichoka kupewa hadithi za lini stendi itajengwa. Lakini leo tuna ujasiri wa kusimama na kusema sasa si tu kwamba itajengwa lini, stendi inajengwa sasa. Na chini ya usimamizi wako sina shaka ya kwamba mkandarasi huyu ataendelea kufanya kazi na kuikimbiza ili kabla ya AFCON Daktari Rais aje azindue stendi yetu ya hapa Arusha jiji. Na tunatamani anapokuja kwenye uzinduzi wa miradi kwa ratiba tutakayomuomba, basi azindue soko letu la Kilombero, azindue kiwanda chetu cha madawa, atuzindulie stendi yetu, na ikiwezekana atuzindulie na uwanja wetu wa AFCON wa Samia AFCON City. Miradi yote hii, ndugu wananchi, ina gharama. Gharama za pesa, gharama za muda, gharama za watumishi kuwajibika. Niwaombe wananchi tuendelee kuipa ushirikiano wa serikali ya awamu ya sita kwa kulipa kodi ili pesa hiyo iendelee kutumika katika miradi ya maendeleo katika jiji letu la Arusha. La mwisho tu kwa mkandarasi, bahati nzuri nafahamu hata stendi ya na soko la Mwanza amejenga yeye, soko lile la Dodoma la Ndugai amejenga yeye. Nilikuwa nafuatilia historia yake kote huko alikopita, hajawahi kuacha mgogoro, hajawahi kugombana na mteja wake, maanake alifanya kazi yake akakamilisha. Basi historia hiyo aliyoijenga tunaomba aijenge pia na kwa jiji letu la Arusha, kuhakikisha kwamba anakamilisha mradi kwa wakati. Nafahamu ya kwamba fedha zinahitajika kulipwa kila ambapo ana certificate, na sitaongeza sauti ya kuhakikisha kwamba malipo yake hayachelewi. Lakini pia kwa imani kubwa, kwa sababu ni mkandarasi mzawa na ameona commitment ya Daktari Samia, hata pale pesa inapochelewa yeye aendelee kuchapa kazi ili pia na yeye atudai. Siku hizi huko tunakaposema tunasema kwamba kazi na utu. Kwa hiyo kazi anafanya, sasa utu basi angalau na sisi tutahakikisha kwamba tunamsemea ili malipo ayapate kwa wakati na miradi ikamilike. Ombi langu la mwisho kwa wananchi, stendi hii inapojengwa hapa ni fursa za kiuchumi zinazoletwa hapa. Ninaomba wananchi wa jiji la Arusha mwende kwa mkurugenzi wa jiji mkakutana na kamati ya mipango miji, na mwenyekiti wetu wa kamati ya mipango miji ni ndugu yetu Abasi mbunge, diwani wa Levolosi pale.